Utoaji wa elimu kwa watu wenye mahitaji maalum umekuwa na changamoto nyingi ikiwemo miundombinu isiyokuwa rafiki kwa watoto wenye ulemavu, hali inayokwamisha baadhi ya walimu kufikia malengo yao ya ufundishaji. Akizungumza kwenye mafunzo ya walimu wa watoto wenye ulemavu wa akili na usonji, mwakilishi wa walimu hao Mariam Halfani ameiomba serikali kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu kwa watoto hao wenye ulemavu.
Mbalimbali zinazokabiliana nazo katika utendaji wa kazi. Changamoto hizo ni pamoja na idadi ya walimu wanaofundisha wanafunzi wenye ulemavu wa akili na wenye usonji, miundombinu ya shule na mazingira ya kazi. Ndugu mgeni rasmi, sisi wana mafunzo tunaiomba serikali iangalie uwezekano wa A, kutoa posho maalum ya usafiri kwa walimu ili waweze kuwafikia wanafunzi majumbani mwao ili kurahisisha mawasiliano kati ya walimu, wazazi na walezi.
Akijibu ombi hilo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema tayari serikali imeanza kuboresha mazingira ya utoaji elimu kwa watoto hao wenye ulemavu, ikiwa ni pamoja na kufanya upembuzi yakinifu kwenye shule hizo maalum na kwa lengo la kuboresha mazingira na miundombinu ya kujifunzia. Amesema kazi ya serikali ni kuhakikisha kila mtoto wa Kitanzania anapata elimu bila ya kujali hali yake ya kimaumbile wala mazingira aliyokuwa nayo.
Kishia ndani ya miaka 3 tutakuwa tumekamilisha kusambaza vifaa hivyo kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo ndugu zangu wana mafunzo, ni wahakikishie pia changamoto katika miundombinu za shule. Tumekwisha fanya survey au wanasema sijui neno gani kwa Kiswahili, lakini tumekwisha angalia mazingira na kwa kweli tumeona kuna changamoto. Kuna sehemu nyingine ambazo ni za wanafunzi wenye ulemavu wa viungo, unakuta zile ramsi ambazo zimewekwa yani ziko rafu sana. Na wakati mwingine mimi niseme tu, watumishi wa umma tumuogope Mwenyezi Mungu. Watumishi wa umma tumuogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu unakuta halmashauri au ni shule imepewa fedha kwa ajili ya kujenga kutengeneza mazingira kwa ajili ya kupita wanafunzi labda wenye ulemavu wa viungo, lakini kwa kweli wanavyowajengea.
Awali, mratibu wa mafunzo hayo Adamson Shimbatano anaeleza walimu walioshiriki mafunzo hayo na lengo la mafunzo hayo.
Walimu walioko hapa ni 193, wanatoka katika mikoa sita. Lengo ni kuweza kuwawezesha walimu wapitie mwongozo wa mwalimu wa kufundishia masomo mbalimbali ya mawasiliano, afya, stadi za hesabu, malezi na stadi za viungo vya mwili pamoja na ufundi sahili.
Nikiripoti kwa niaba ya Hamida Sharifu wa Morogoro, mimi ni Aureus Mtowe wa MCL Matukio.